Karibu katika simulizi yetu ya Mimi na Wewe sehemu ya 7. Lakini kabla tujaendelea na simulizi yetu sehemu ya 7, itakuwa ni vyema tukikumbushana sehemu ya 6 tulipoishia ya Mimi na Wewe. Mwanaume, nilikwambia unapokuwa na mpenzi wako faraga, tumia uwezo wako wote, lakini kumbuka kwamba si kila utakachomfanyia utamfurahisha. Hii ina maana ya kwamba baada ya kumchunguza anavyosisimka, utakuwa umegundua wapi kuna msisimko zaidi kuliko sehemu nyingine. Hapo sasa unaweza kuibuka kuwa mshindi. Unaweza kuibuka kuwa mshindi, maana utakuwa umeziweka siri zake hadharani. Kwa maneno mengine, kama yeye aliziona ni siri, basi umeweza kuzigundua, angalau umeweza kuzifanyia kazi. Karibu katika sehemu ya 7 ya Mimi na Wewe. Leo nataka nizungumze na wewe. Unasubiri nini kuoa au kuolewa? Labda tumwangalie mtu mwenye sifa ambaye atakuwa tayari kukuoa. Mara nyingi mwanaume ambaye ana malengo ya kukuoa hubadilika kitabia. Kitu cha kwanza cha kuzingatia mwanamke, mwanaume ambaye ana malengo ya kukuoa hubadilika kitabia. Muda mwingi huonekana ni mtu mzima mwenye sifa nzuri, hatakuwa mtu wa kulewa kupita kiasi na kutamfanya kuwa mbali na wanawake wengine, na tabia yake mbaya ya zamani ataiacha. Lakini pia kinawapa kielelezo cha ndugu au wazazi wake wamuunge mkono katika harakati zake za kuoa. Mwanamke sikia, atakayetaka kukuoa ataonyesha jitihada za kujitegemea. Mara nyingi wanaume walio makini na tayari kufunga ndoa wanahitaji kuwa na kipato cha kutosha kuweza kuwahudumia wake zao na familia zao ambazo watakuwa nazo hapo baadaye. Hivyo watajitahidi kupandisha hali zao za kiuchumi. Kama ni mwajiriwa, anaweza akaanza na kutafuta miradi mingine nje ya kazi ili msaidie kuongeza kipato cha kujikimu na hali ya maisha. Kama alikuwa anaishi na wazazi wake, atapanga chumba na ataanza kujitegemea. Mwanamke sikia, kwa mwanaume mwenye sifa za kutaka kukuoa, mwanaume atagundua kwamba anahitaji kuitwa baba. Njia nyingine ya kugundua mwanaume aliye tayari kwa ndoa ni pale unapotembea naye barabarani. Mara nyingi huonyesha anawafurahia watoto, anakutana nao njiani mara kwa mara, na ataonekana njiani mara kwa mara akikueleza atakapowafanyia watoto wake mara baada ya kuwapata hapo baadaye. Mwanaume huyo pia huwa na tabia ya kufurahia maisha ya ndoa ya watu wengine. Yaani anapoona mke na mume wakiwa na watoto wao, basi hutamani sana mngekuwa nyinyi. Mwanamke sikia, mwanaume mwenye sifa ya kutaka kukuoa mara nyingi huwa ni rafiki, lakini huwa ni mume. Chunguza, lakini matendo anayoyafanya hayana tofauti ya mtu na mkewe. Kwa mfano, kupanga mipango ya maisha ya baadaye, kutambulisha kwa ndugu zake na rafiki zake, huwa na hamu ya kutaka kujua matatizo yako na kukusaidia, wakati mwingine kukushirikisha katika matatizo yanayomkabili. Mara nyingi huwa makini sana na kutambua mabadiliko ya mpenzi wake na kutoa huruma na kumilikisha vitu vyake, kwa mfano kukupa ufunguo za chumba chake au nyumba yake. Kupenda kutoa msaada na kumwendeleza mpenzi wake kimaisha, kama kumsomesha au kumtafutia kazi. Mwanamke sikia, mwanaume mwenye sifa ya kutaka kukuoa huwa mara nyingi anafurahia ukaribu wenu. Mwanaume aliye tayari kukuoa hupenda kuwa karibu na mpenzi wake, na asilimia kubwa ya mazungumzo yake ataelekeza katika maisha na si ngono. Atajitoa na kusaidia ndugu wa mke kila zinapotokea tatizo, na atalalamika anapotengwa na familia ya mchumba wake. Atalalamika. Tuishie hapo katika sehemu ya 7 na tukutane katika sehemu ya 8. Mimi niite Mr. Kam.